Mtazamaji, hiyo ni burudani maridhawa kabisa katika weekend kama hii unaipata kupitia ZCTV, ukarimu wa mwambao, na haya ni mambo ya kimwambao.
Mhm.
Afrika Mashariki na Kati unaipata hapa pa ZCTV, televisheni yako bora kabisa. Na katika weekend kama hii bisa uliposikia yale mambo Birukia pale na lalama, naona kama ulikuwa na neema hivi kidogo.
Mm. Bwana kwanza unalema kwa mawili. Ukisikiliza maneno na ile sauti na vile vinanda, yani vitu vitatu vinakufanya unapata raha kwa pamoja. Alafu isitoshe kitu yani vitu kama hivi unapata Zanzibar peke yake duniani, yani duniani.
Huwezi kupata kwengine, na hususan kama weekend kama hii tunapokuwa tunazungumzia vitu kama hivi, kuna watu wazima wamekaa sasa wametamradi, mtu ana gahwa yake, mwingine huko anatende asubuhi, watu wanaamsha amsha, mwingine ana ile alqasusi.
Mm.
Siku hizi mambo yameongezeka, alqasusi miaka nyuma ilikuwa hakuna hii.
Eh,
Siku hizi wengine wanapata alqasusi asubuhi.
eh,
Kuna vile vitu vya tangawizi ambao unaondosha hata ile corona, ingawa ndio tumesema kwamba corona sasa hivi tumeregeza, lakini bado tahadhari tunaambiwa tuchukue kwa namna moja ama nyingine.
mm. Naam, naam.
Kwa hivyo asubuhi kama hii ni njema kabisa, unapata vitu kama hivi, kumsikia Rukia Ramadhani, pumbazo la mioyo ya watu.
Hata kama mambo yalikuwa yameenda mrama, unaweza ukasikiliza nini ukajikuta umekaa sawa kidogo, unaanza kupata akili mpya.
Naam. Okay, tumerudi na mgeni kwa saa ndio huu.
Naam. Mhm. Bwana Rashid Mwinyi ambaye yeye ni mkuu wa programu ya Cube Zanzibar.
Kabisa. Naam.
Unaweza ukajiuliza hapo, unasema cube nini?
Yeah.
Incubator. Unajua ukataka ile si ya kutotosha vifaranga vya mayai vile.
Vifaranga.
Nini hiyo cube? Cube tunazijua sisi hizi sio tube na tube na cube.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo karibu sana. Bila shaka utatujuza mengi ambao ndo kwanza labda mtu anaisikia hiyo Cube Zanzibar ni kitu gani, mna deal na nini, kuna jambo gani jipya umetuletea ukasema hapana, hili siwezi kukaa nalo, lazima niende Zanzibar Cable nikawaambie wananchi tuna jambo sisi wana Cube Zanzibar.
Yeah. Kabisa.
Karibu sana Bwana Rashid Mwinyi. Naam, tuanzie hapa kwenye Cube ni kitu gani hasa?
Okay. Kabla ya kutoa taswira pana ya nini Cube Zanzibar, nianze na hili neno cube lenyewe, manake lina maana gani?
Yeah.
Kwa sababu watu wanajua tu cube, cube, cube ni nini?
Yeah. Alafu unajua kidogo kama jepesi kama zito.
Mimi nitakusema cubic. So unajua mimi mwana mathematics.
Okay, cube inakuwa ni blocks, yani kama ya matofali, manake ni vipande ambavyo vinaunganishwa pamoja, ndo cube.
Okay, yeah.
Kwa hiyo ndo maana ya neno cube. Kwa hiyo hata ukiangalia nembo yetu unaweza kuona kwamba kuna vipande vitatu kama ambavyo vimeunganishwa pamoja. Kwa hiyo nikiunganisha sasa Cube Zanzibar ni nini?
Okay.
Cube Zanzibar ni kituo cha kulelea wajasiriamali na wavumbuzi. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini? Sisi tunawafanya wajasiriamali kuweza kuzalisha idea au mawazo, kuwalea, yani kuwaeka na kuwafunza mambo mbalimbali katika ujasiriamali, lakini pia na kufanya waweze kuingia katika masoko na nini na kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo kiufupi tunafanya ideations, incubations and business accelerations kwa wajasiriamali wajasiriamali na wafanyabiashara wadogo na wakati hapa Zanzibar. Hicho ndo ambacho tunakifanya.
Okay.
Na Cube Zanzibar ina miaka miwili tangu kuanzishwa kwake.
Okay.
Ilianzishwa mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpaka kufikia leo hii, maanake juzi kati tu ndo tumeazimisha miaka miwili ya Cube Zanzibar. Na Cube Zanzibar tuna program zetu kuu tatu ambazo tunazifanya kama ambazo nimekutajia.
Okay.
Kuna ideations hapa. Kwenye ideation manake tunamfanya kijana ambaye hana hata wazo la biashara, manake kuweza kumweka na mindset ama fikra ya kuweza kuwa na dhana ya ujasiriamali, manake kumweka kwanza kuwa na dhana ya ujasiriamali.
Okay.
Baada ya kuwa na dhana ya ujasiriamali, sasa tunamfanya aweze kuzaa wazo la ujasiriamali, manake huyu kijana
Huyu kijana.
Huyu kijana ambaye yani kichwa chake kiko wazi kabisa, mnaweza kumjaza program kwamba kuna jambo linaitwa ujasiriamali.
aha, yani yes, hamna kitu, yes. Kuna kitu kinaitwa ujasiriamali. Na ujasiriamali manake si tu kwamba mtu anafanya, mpaka kwanza awe na mindset, yani tunaita fikra ya ujasiriamali.
Okay.
Ndio inavyokuwa eh?
Yeah, kwa sababu si mtu yoyote tu anaweza kuwa na mjasiriamali.
Mjasiriamali.
Manake mfano kama wewe Malik hapo, siwezi tu kwambia anza ujasiriamali, kuwa mjasiriamali. Manake kwanza uwe na fikra ujasiriamali, kwa sababu kwenye ujasiriamali kuna mambo mingi. Kwa hiyo kwanza mtu unamfanya awe na fikra ujasiriamali, then unamjenga sasa kuweza kuzalisha wazo la ujasiriamali kwamba mimi nataka kufanya nini, unalijenga wazo lake mpaka linanyooka.
Okay.
Baada ya hapo, manake programu inayofuata ni incubations. Kwa hiyo incubation sasa ni kumlea na kulilea lile wazo lake. Manake ni kumlea yeye na kulilea lile wazo lake mpaka sasa katika stage ya kwamba okay, hapa naweza kufanya kitu, hapa ni biashara inaweza kufanyika. Manake utakuwa ushajua kwa nini nataka kuanzisha biashara aina gani, kuna tatizo gani. Sawa, eh? Mimi nakuja na product hii au nakuja na service hii kwa sababu ya kutatua tatizo fulani. Maanake unakuja na solutions. Unakuja maanake biashara yangu itakuwa ina thamani gani kwa watu na nini. Maanake in summary tunawatengezea business model canvas ambayo ina component karibu 7 ya kuelezea biashara yake inakuwa vipi. Then stage nyingine ambayo inafuata, na hapa kwenye hii incubations wanakuja na kitu ambacho kinaitwa prototype. Prototype ni biashara ya mwanzo ambayo unaitoa kwa ajili ya improvement na masuala mengine ya kuona kwamba product yako inakuwa vipi. Maanake ni ile sample, kwa jina la kitaalamu wanaita MVP, minimum viable product. Manake okay, Malik, nataka kufanya biashara hii, product yangu nikikupa unaionaje, unafanyaje? Naanza kupata feedback kutoka kwa watu, alafu ndo unaingia katika stage nyingine. Kwa hiyo na stage ya mwisho inakuwa ni business accelerations. Manake hapa masuala yote ya operations na management kuwaunganisha na ZRB, TRA na masuala mengine, kuwaunganisha na taasisi za kifedha na swala jingine. Kwa hiyo ukiangalia huu mtiririko unaweza kuona kwamba yes, kijana anaweza kuwa mjasiriamali. Na kwa nini tukaja na Cube Zanzibar? Kuna taasisi nyingi Zanzibar kiujumla ambazo zinatoa ujasiriamali, lakini utakuta kwamba vijana wanakusanywa kwenye holi moja. Sawa, kwenye holi moja vijana 200 wanapewa training ya ujasiriamali kwa siku 2. Hauwezi kuwa mjasiriamali kwa training ya siku 2. Kwa hiyo tumeondosha hii dhana kwamba okay, kwamba ujasiriamali iko hivi.
Okay.
Na nakumbuka Malik ulihudhuria katika session moja ambayo tulikuwa tunaupitisha mtaala wetu, manake kuona kuna nini, ni mtaala mkubwa ambao ume contain kila kitu.
Yeah, nimeona.
Kwa hiyo baada ya kijana kupata ule mtaala, tuna uhakika kwamba yeye anaweza kuwa mjasiriamali.
Okay. Na katika hili sasa pia tunataka tujue kwa hao vijana, inawezekana mtazamaji ana ukakasi au vijana wa aina gani kwa mfano moja, lakini pili, uje tunapozungumza kwamba wajasiriamali wako aina nyingi, wakati wa juu, hawa ambao wanachipukia, na ikiwa kwamba ndo mnawapa ile lile, naweza kasema mnawapa wazo, mnawachorea kichwa, yani kichwa ndani ya kichwa chao mnaanza kuchora wazo la, kwa sababu huwezi kufanya kuwa mjasiriamali kama au bila kuwa na wazo.
Ndio. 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 Ndio.
Mnaanza kuwachorea wazo katika utekelezaji wa hili mpango kazi huu, labda ni kwa namna gani pia tunataka tujue.
Okay. Ukitaja neno kijana kwa Zanzibar kuna definition yake. Kwa mujibu wa sera ya maendeleo ya vijana ya mwaka 2005 ya Zanzibar, inasema kwamba kijana ni mtu mwenye umri kati ya miaka 15 mpaka 35 ambao wanajenga asilimia 35 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2012, sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, kwamba inasema vijana wanaunda asilimia 35 ya population nzima.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hawa vijana wamegawika katika mgawanyiko wa aina nyingi. Sawa, kuna vijana ambao tunawaita wako ndani ya mashule na nje ya mashule. Kwa hiyo kijana kuanzia sekondari, primary mpaka chuo kikuu tunahesabu kama ni vijana wa ndani ya shule.
Okay.
Alafu kuna vijana wa nje ya shule, maanake tayari ambao aidha walisoma wakaacha au hawakusoma au hawakufanya chochote, maanake ni in and out of school.
Okay.
Lakini pia kuna vijana wa aina nyingine, kuna vijana wa mjini na vijana wa vijijini.
Vijijini.
Manake urban na rural.
Yeah.
Sawa, lakini hawa wa vijana, kuna vijana ambao ni marginalized, ambao kidogo wametengwa, manake vulnerable.
Ndio.
Manake hapo utakuta vijana ambao wana ulemavu, vijana wenye ulemavu au watu wanaoishi na ulemavu na masuala mengine ambao au wako pembezoni zaidi ambao huwezi kuwapata kwa mara moja, kwa mfano watu wa Tumbatu kule na nini na kila kitu, manake hawa kidogo wako marginalized, wametengwa kiasi fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sisi program zetu manake ni tailor made, manake zinatengenezwa kutokana na kukidhi mahitaji ya yule mtu ambaye tunamfikia. Kwa mfano, mtaala ambao utautumia kuwafundishia vijana wa mashuleni ama vijana ambao wako vyuo vikuu ni tofauti na mtaala ambao utatumia kuwafundisha vijana ambao elimu yao ni ndogo, wameishia primary au wameishia sekondari.
Yeah.
Kwa hiyo manake program zetu sisi tumeziweka zinawakuza ama zinawafaa vijana wa aina yote kwa muktadha ule ambao nimeutaja wa kuanzia miaka 15 mpaka 35. Lakini jana tulikuwa tuna mazungumzo na mkurugenzi wetu kwamba okay, miaka 15, lakini tunataka tutafute program ambayo sasa itaanza kujenga hii mindset kwa watoto, manake watoto wa primary. Ndio tulianza maongezi na mkurugenzi jana kwamba kuona kwamba okay, nahisi tutakuwa tunachelewa kulianza huu mchakato pengine kwa vijana ambao wameshaanza 15, lakini tukiweka mbegu ya ujasiriamali kwa vijana wadogo wadogo wakaanza kupata highlight, nadhani tunaweza kuja kuibadilisha Zanzibar kuwa na vijana ambao wana mindset za ujasiriamali. Lakini pia kuna kitu ambacho sijakitaja kinaitwa innovations.
Yeah.
Zanzibar tunayo innovations lakini haijawa sensitized ama haijaimarishwa, haijakuwa promoted. Kwa hiyo tunafanya innovations na kwa Zanzibar ilikuwa haijai kufanyika Innovation Week. Innovation Week ni wiki ya watu ambao ni wiki ambayo inawaleta innovators, watu wenye ubunifu pamoja na kujadili mambo tofauti tofauti. Sisi Cube Zanzibar mwezi wa tatu tuliweza kufanikisha kuileta Innovation Week kwa mara ya kwanza Zanzibar, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu sasa wanapata concept ya ujasiriamali, lakini innovations, ujasiriamali ambao sio tu kila siku wa kulima tungule na kulima mbatata ama kila siku kufanya mambo ya kawaida. Tunataka kwamba mtu anakuja na idea ambayo ni innovative, unique, ambayo inaweza kuleta impact kwa jamii kiujumla.
Okay. Na katika mpango kazi wenu ule ulikuwa umekusanya vitu vingi sana kama ambavyo tulikuwa tumeuona na hivyo ambavyo uliweza kusimulia, na tuliweza pia kushuhudia hiyo wiki ya ubunifu ambayo tumeona pale vijana wa Kizanzibari ambao walifanya vitu mbalimbali, kutengeneza taa, kuwasha, sijui wengine walifanya mambo ya majaribio ambayo walikuwa wanafanya katika hizo skuli, kwa mfano kama vile Mikunguni, hasa institute nyingine hizi za kawaida za kiufundi ufundi hivi, ubunifu fulani.
Ndio. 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 Ndio.
Nataka tuangalie kwamba kwa wale vijana ambao unajua kuna wale vijana wa mijini, naweza nikasema katika maeneo ya mjini kidogo wako up to date na wanafuatilia, wanajua, na kwa sababu wana mwamko kutokana na mambo jinsi yalivyo hapa town.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa wale ambao wako nje ya mji,
Ndio.
mnawasaidia vipi kama ni eneo ambalo la ubunifu? Na hata kwa mfano ulizungumza kuna sehemu kama ni Tumbatu na ambako wapo vijana ambao pia ni wajasiriamali na wao wanataka kufaidika labda na eneo hili, tunawasaidia vipi wale ambao wako kule katika maeneo kama vile Tumbatu, Kibuteni, ukienda zako mpaka kule maeneo ya Kigunda kaskazini, ukija zako Makunduchi katikati hapo wilaya ya kati, pia unaweza kukuta watu ambao wanahitaji kujua taasisi kama hii na wao angalau wapate miamko na mambo kama haya ambayo yenye tija.
Okay. Kwa muktadha huu ningependa kuelezea kidogo program zetu pengine ambazo tumefanya na tunaendelea kuzifanya ili ziwe zina connect na hilo swala ambalo umeliuliza.
Yeah. Okay.
Tangu kuanzishwa kwetu tumefanya program nyingi kidogo. Program ya kwanza ilikuwa ni Pioneering Bootcamp ambayo hii tulitoa matangazo na vijana karibu 35 waliomba, lakini tulifanya nao program vijana wa 7 ambao hao waliweza kufanya vizuri na wengine waliweza kupata access ya pesa, maanake waliweza kupata pesa.
Yeah.
Lakini programu ya pili Ilikuwa ni programu ya tulikuwa tunaita Health Innovations Solutions. Vijana karibu 25 waliomba, lakini waliofaidika na 20 walichaguliwa, na baada ya hapo mchujo ukapita, tukaishia na vijana 7 vile vile.
Yeah, okay.
Lakini programu iliyofuata nyingine tulikuwa tunafanya na Fursa Kijani. Kuna taasisi inaitwa Fursa Kijani Permaculture Practical Institute ambayo iko kama sikosei Langoni maeneo hayo.
Yeah. Okay.
Walikuwa wamefadhiliwa na Milele Zanzibar Foundations.
Okay.
Hawa vijana tuliwafundisha vijana 20 ambao wote ni kutoka rural areas.
Yeah.
Wengine walitoka Pemba, manake maeneo ya ndani. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, program zetu zinaangalia kwamba hii lengo lake ni nini. Kwa hiyo tukiona kwamba kuna haja sasa ya kuwapata vijana wa aina fulani, manake tunafanya jitihada za ziada kuweza kuwafikia. Kwa mfano, kawaida yetu program nyingi tunazitangaza online, lakini tukiona sasa tunahitaji haja ya kuwapata watu wa maeneo fulani ambao hawezi kutumia online, tunakwenda moja kwa moja, tunapeleka form, tuna promote ili kuweza kuwapata wale watu na kuwafikia zaidi, kwa sababu tunajua kuna changamoto hasa kwa hayo maeneo ambayo yamekuwa marginalized ama kwa vijana ambao wamekuwa marginalized kuweza kuwafikia.
Yeah.
Na kwa mfano tukitaka watu wenye ulemavu tunaenda specific, tunafanya tunaita head hunting, tunatafuta mtu kwa mtu, manake at least tuwapate wale watu ili na wao wasiweze kuwekwa nyuma yani.
Okay. Na kwa sasa tunakwenda kwenye hizi program ambayo hivi juzi mmelaunch na hata leo mnasema mnafunga.
Yeah, ndio.
Hii ilikuwa ni malengo ni nini hasa?
Okay.
Mmekusudia mufikie wapi?
Okay. Miezi miwili iliyopita ama tarehe 4 mwezi wa 5 tulitoa tangazo la kuwaita vijana wenye mawazo ya ubunifu kuweza kuapply, na programu ilikuwa inaitwa Zanzibar COVID-19 Hackathon.
Okay.
Zanzibar COVID-19 Hackathon ni programu ambayo imekusudia kuwaleta vijana wa aina mbalimbali wenye mawazo ya kibunifu kuweza kuja na idea ambazo zitatusaidia kuweza kupambana na janga la COVID-19. Kama tunavyoelewa kwamba mnamo mwaka jana mwezi Disemba kuligundulika janga hili la kimataifa ambalo ni COVID-19 nchini UN, na mara tu likaenea dunia nzima, na kuenea kwake dunia nzima manake Zanzibar inayo imeweza kuathirika na tumeweza kuona kesi kibao zikiwa reported. Tunashukuru kwamba sasa hivi tuko katika hali nzuri kidogo ukitofautisha na nchi nyingine. Kwa hiyo tukaona kwamba sisi kama Cube Zanzibar kuna haja sasa ya kuwaleta vijana pamoja wakatumia ubunifu wao, mawazo yao kuja na ideas ambazo zitaweza kutusaidia kupambana na COVID-19 ama kuiua COVID-19 Zanzibar. Kwa hiyo vijana walijitokeza kwa wingi. Na labda nizungumze neno hackathon kimuktadha wake ni nini hackathon? Hackathon ni kuwaleta watu pamoja, wakakaa pamoja, wakajadili, manake ni kuhack, manake kutafuta kitu yani ukakipata kiundani wake na nini na kila kitu, alafu wakaja na wazo okay, kwamba sisi tumekaa tukaja hili. Ni sawasawa na jopo la wataalamu kukaa pamoja kufikiria wanaweza kuja na idea gani na nini. Kwa hiyo vijana takriban 253 waliweza kuomba katika hiyo program, na tulifanya mchujo wa kwanza tukachagua vijana 60, wakafanya pre-pitch, manake kutoa just idea zao kama ni entry ya kuingia kwenye hiyo hackathon yenyewe. Then vijana 25 wakachaguliwa sasa kuingia kwenye hiyo hackathon, na makundi matano yaliundwa kwenye hiyo hackathon. Makundi matatu yalikuwa yanalenga kutafuta solutions katika masuala ya elimu. Kundi moja lilikuwa linatafuta solutions katika masuala ya health, na kundi moja lilikuwa linatafuta solution katika swala la business.
Okay.
Kama tunavyojua kwamba ilivyokuja COVID-19, elimu ilipata changamoto kubwa sana. Mara tu baada ya kugundulika mgonjwa Zanzibar au Tanzania, skuli zote ziliweza kufungwa na vyuo vyote viliweza kufungwa, kwa hiyo ikaathirika. Kwa hiyo Kuna haja sasa ya kutafuta solutions kwenye swala la elimu, kwamba vijana wanaweza kuja na solution gani ili kuona kwamba elimu inaenda sawa, hata kama janga hili likiondoka, likija janga jingine kama hili, je, watu wana respond vipi? Lakini katika swala la afya nayo kwamba imeathirika kama tunavyoona, hospitali yalikuwa mengine hauwezi kupata huduma, baadhi ya huduma kwa sababu yalikuwa yanahudumia wagonjwa wa COVID-19 au kulikuwa kuna pressure kwamba mtu anaweza akaathirika. Lakini kwenye business continuity kwamba tumeona kwamba biashara kadha wa kadha zimeweza kushoot down na watu kuweza kufukuzwa kazi ama kukosa kazi kutokana na kwamba haziendi biashara kuwepo kwa nini. Kwa hiyo hawa vijana sasa wameweza kukaa pamoja na kutafuta mawazo ambayo yatapunguza ukali ama yataleta solutions katika haya maeneo matatu. Kwa hiyo hivi ninavyokuambia leo tutakuwa na ofisini kwetu pale Cube Zanzibar, tutakuwa na session ya mwisho ya vijana kuweza kuwasilisha mawazo yao, maanake kufanya pitching, kuwasilisha mawazo yao, na baada ya kuwasilisha mawazo yao, mawazo ambayo yatakuwa vizuri yataweza kupata fund ambayo at least wanaweza kuwapongeza kwanza, na at least wanaweza kufanya chochote katika hizo solutions zao ambazo wamezitangaza. Ni idea nzuri, ukizisikiliza wewe mwenyewe utapenda, na tuna imani kwamba zitaweza kuleta tija kwa jamii yetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii manake pia kuwaalika watu wengine waweze kuja Cube Zanzibar leo kuweza kuziona idea ama kuona jinsi gani vijana hawa tumewapika na kujipika wao wenyewe, kujifua, kuja na idea zilizo nzuri. Tumefanya nao kwa wiki 3 mpaka sasa hivi, manake tulikuwa tunafanya Jumamosi na Jumapili, tunatumia whole days ku develop idea zao, kuwasaidia kuwaza vizuri na nini na kila kitu. Na wiki hii nzima tulikuwa tunafanya mentorship na coaching kuona zile ideas zinasimama vizuri na kuziweka sawa. Kwa hiyo leo watakuja na
Yeah. Bisa.
Na nilikuwa nataka niulize kitu kimoja.
watazi present idea zao. Ndio.
Vijana wamekuja kama 250.
Na 53.
Kwa nini 25 tu?
Waswahili wanasema unakuna unapojipata, lakini pia janga lenyewe, nature ya janga lenyewe, manake tungechukua idadi kubwa zaidi, na tunaambiwa bado corona haijaondoka kama kwamba ndio imeondoka. Hata kama imeondoka, manake tuchukue tahadhari. Kwa hiyo tungeleta kundi la watu wa wingi ingeweza kuleta shida, lakini nyingine pengine resources zetu haziruhusu kufanya watu wingi. Kwa hiyo ingelikuwa tuna resources tungesema ikimaliza hii tunafanya hii alafu tunafanya hii ili tukawapata watu wingi zaidi. Kiukweli tunapenda kupata vijana wingi zaidi, lakini resources au resources mpaka sasa hivi haziruhusu kwa sababu ni self funded program, ni Cube tu wenyewe, kwa haina sehemu ambapo imepata fund, ni Cube wenyewe bwana, tumeamua kufanya hili jambo kuisaidia
Maana nilikuwa nataka nije huko pia, nani amesimama?
kusaidia taifa letu, manake Cube kama Cube wenyewe imeamua kufanya hili jambo.
Yeah.
Baada ya mchakato huo sasa kitu gani mnaenda kufanya Cube? Tayari leo mnakaa, sisi wanahabari tuna neno letu, tuna
Yeah.
Ndio.
brainstorm pamoja.
Yeah.
Ndio.
Mkishapata hizo ideas, nini kinafuata?
Ndio. Tumesema manake tutazijaribu kuzipa fund hizi idea, japo sio kubwa, lakini inaweza kusaidia, maana yake inaweza mtu
Okay.
Okay.
kumfanya at least a kick off akaanza kufanya kazi kidogo kidogo.
Zikaanza kufanya kazi.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwapa fund japo sio kubwa, ili kuweza kuona kwamba hizi ideas zinafanya wanaziimplement vipi, lakini tutaendelea kuwa makocha wao na kuwa mentor mpaka kuona kwamba
Wanaziimplement vipi?
Wasimamia.
yes, kuwasimamia kuona kwamba hizi ideas zinafanya vizuri. Lakini kama hiyo haitoshi, tutajaribu pia kuwa connect na watu na institution na financial institution, maana yake taasisi za kifedha, kuona kwamba tunazi nini. Lakini kama hiyo haitoshi, tunafanya kazi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tutawa introduce serikalini ili kuweza kujua kwamba Cube Zanzibar ama vijana hawa wana mawazo gani na waweze kuweza kusaidia taifa letu kiujumla.
Asante. Bi, sasa unaona wakati kidogo na taradad na kuna mengi sana kupitia kwenye Cubes in Zanzibar. Na mtazamaji, najua kwa haya ambayo amezungumza mkuu hapa, najua kwa muktasari atakuwa amefika, lakini kwa maelezo zaidi nafikiri watu wakifika pale Cube in Zanzibar wataweza kujua nini ambacho kilichopo pale.
Iko wapi?
Cube Zanzibar Ipo Stone Town, mtaa wa Kiponda, nyumba namba 748.
Stone Town. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo ni mkabala wa Asmin Hotel Palace Hotel. Mbele yake ndo ipo Cube Zanzibar, lakini tuna website ambayo ni www.cubezanzibar.org.
Yeah.
Tuna Facebook page, tuna Instagram page, tuna LinkedIn page ambazo zote zinapatikana kwa jina la Cube Zanzibar, na email yetu ni info@cubezanzibar.org.
Baada ya kumaliza hili, kuna kingine ambacho mmeplan kukifanya
Si tu baada ya kumaliza hili, nadhani
Yeah.
au kuna kitu kiko
Malik atakuwa ni shuhuda. Kuna vitu vingi ambavyo vinaenda simultaneously.
vingi
Kuna hili la COVID-19 ambalo lilikuja tu kati tukaona tu respond nalo, lakini tuna program mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya. Tuna program ambayo imefadhiliwa, hiyo imefadhiliwa na HDIF, Human Development Innovations Fund, ambayo lengo lake ni kuonyesha ama kuimarisha kwanza ile network ama mtandao wa ujasiriamali na innovation kwa Zanzibar, maanake kuwaleta wadau pamoja, kukaa kwa pamoja na kuona tunashirikianaje. Na pia tunatoa mafunzo ya ujasiriamali kupitia hiyo program, tunatoa readiness program, maanake utayari wa vijana katika masuala ya kufanya entrepreneurship, lakini kuweza kuajirika. Maanake vijana tumegundua pia vijana wanakosa soft skills, maanake ujuzi huu wa nasema wa kawaida ambao mdogo mdogo, mtu ana bachelor degree lakini hawezi kuajirika, kumbe anakosa vitu vidogo, kuandaa CV, pengine kuandaa cover letter,
kawaida mdogo mdogo, soft,
Hilo nalo neno
wasifu, kuface interview ama kuitengeneza ile career yake inyooke hivi, proposal, kila kitu
wengine proposal ile anashindwa,
sana.
kinashindwa.
ana idea lakini
Kwa hiyo
Hivyo vitu mtihani kuvizungumza rahisi tu.
anashindwa proposal yake aifanyeje.
hizi ni ongoing program zinafanyika kila baada ya mwezi au ndani ya mwezi tunafanya mara kadhaa, na tumekuwa tukitoa matangazo mingi tu, na sasa hivi nadhani next week tutafanya tena program kama hii ya kuwaandaa vijana kuweza kuajirika, lakini pia tutakuwa tunatoa mafunzo ya ujasiriamali. Lakini the next hawa ambao watakuwa wameshinda, tutaenda nao kwenye boot camp ya wiki moja. Manake sasa huko ni kwenda kuzipika idea zao vizuri zaidi, na tutachukua idea nyingine za nje tutazipika nazo ziweze kuleta tija kwa watu wengine. Na ikimaliza hiyo, tuna program nyingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo ni ongoing, manake non-stop hii, hatusimami manake.
Yeah.
Muda nao umetupa mkono kama alivyosema hapo mtangazaji mwenza, lakini
Tukushukuru. Tukushukuru sana.
Ndio.
kuna kitu kimoja.
Yeah.
Ndio.
Awali wakati tunaanza uligusia wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa ufupi sana vigezo vyao
Ndio, ndio. Ndio. Kwa kweli nimesema kwamba inategemea na program zetu zinavyokwenda. Yaani sisi tuna programu ambazo ni kwa ajili ya vijana ambao hawajasoma kwa mfano, au elimu yao ndogo.
na mwisho umri gani kwanza?
Yaani tukizungumzia vijana manake ni tunaangalia sera ya maendeleo ya vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35. Lakini sometimes tunaweza kufanya na wanawake ambao above the age.
Okay.
Lakini focus yetu ni hawa, lakini haimaanishi kwamba ndo tumefungwa tusifanye kazi na watu wengine. Ikija program ambayo inaturuhusu kufanya na watu wengine, tunaendana nao.
Mnaenda nao.
Manake sisi ni tailor made, tunaandaa program kutokana na mahitaji ya watu.
Tukushukuru sana mkuu wa program kutoka Cube in Zanzibar, Bwana Rashid Mwinyi, kwa kuja kututanabaisha haya ambayo tulikuwa tuyatambui, na siku kama hii ya leo ambapo umeweza kutupa mwanga kwa kile ambacho tuko na. Huyo atakuja bisawa, nitamleta huyo leo
Mjasiriamali.
Ndio.
pale aje kwa ajili ya kuja kuona kujifunza ujuzi ujasiriamali,
Tunamkaribisha.
Maana mimi ni mjasiriamali pia.
kwa sababu na yeye ni mjasiriamali, lakini mjasiriamali ambaye hajielewi.
Yeah.
Mtaji anakula, unaona? Yaani mfahamu ana wazo lakini wazo wake na kama wazo wake sielewi wazo la gani.
Kwa hiyo tutampa elimu ya kuweza usimamizi wa fedha.
Mtaji anakula, yani ile biashara yake anakuwa kama vile anaichezea shere. Sasa sijafahamu kwa sababu gani. Inawezekana kija zake pale akawa akapata vitu ambavyo mbadala, akawa strong woman.
Ndio.
Kwa sababu nazungumza hivyo kwa sababu naumia katika hiyo mitaji ambayo alikuwa anacheza nayo.
Ndio.
Kuna cha ziada?
Asante sana. Mimi sina cha ziada. Ila nimekupenda. Eti mtaji nakula. Asante bwana. Bwana Kiru.
Tukushukuru pia wewe mtazamaji kwa kuweza kuacha shughuli zako na kuitegea hii hapa 92.5 Hits FM Radio, mpaka nasema Hits.
Ushazoea kule.
Yeah, Zanzibar Cable TV.
Umetaja nyumbani.
Kuitazama Zanzibar Cable TV muda wote huu unaitazama tangu pale ambapo tumeanzia asubuhi mpaka hapa ambako tukofikia na
Anapiga moja kwa mbili. Anaitwa Malik Said Shaharani anapiga moja kwa mbili angali kusema sikia salamu. Naitwa Sauda Mkalokota na mgeni wetu wa leo Bwana Rashid Mwinyi, karibu tena siku nyingine.
Asante sana.
Hatuna la ziada, asante sana Suleiman nyuma kamera, bila kumsahau si wazuri. Hapo sisi tumetia nia. Alokunyoa kakupatia sana Malik.
Sana ananijulia kabisa.
Kakupiga kiduku hicho hatari. Uka miaka 18 sasa hivi.
Yaani niko strong.